Ili tuweze kufanikiwa. Hiyo ndio point shekhe, chukua. Tuache roho mbaya. Hasidi, Sheikh Kishki kasema pale katika hutuba, hasidi watu wabaya. Ukimwona mwenzako na kijigali maskini, kama kijigali changu hicho cha msaada sijanunua, nimepewa bure. Sasa unihusudu vipi? Labda hata kanzu nimepewa, waanza kunimind. Kwa nini? Na ukiwa na roho mbaya unakuwa mwanga. Wallahi, na pia waliokuwa na roho mbaya wote ni wachawi, na aliyopanda kapandishwa. Mimi nilikuja, nilikuwa ninapita, ila nilitaka maneno haya niyaseme mbele ya Sheikh Nuruddin Kishki. Katika mitandao pita pita yangu nimeona Sheikh Kishki akiwa shamba kule, akiwa katika ziara zake anakwenda kulingania. Lakini kilichonisababisha sana mpaka nikasema ya maneno niseme mbele ya Sheikh Nuruddin Kishki ni kumwona Sheikh Nuruddin Kishki anakula kwa mama ntilie. Yaani Sheikh Nuruddin Kishki wangapi wameona Waislamu waliomwona Sheikh Nuruddin Kishki anakula kwa mama ntilie? Uwe mkweli kama umeona Sheikh wangu, umeona kwa mama ntilie anakula chakula. Hebu tuwe wa kweli, toka wewe umekuwepo, uliwahi kumuona shekhe gani mwenye CV zake, mwenye jina lake, Allahu akbar, na namna anavyokubalika? Mimi binafsi sijawahi kula kwa mama ntilie hata siku moja. Mimi binafsi wallahi sijapata pokula kwa mama ntilie hata kwa bahati mbaya, na mpango wa kula kwa mama ntilie sina. Lakini Sheikh Nuruddin Kishki kitendo cha kula kwa mama ntilie, mimi naweza kusema ni funzo, kujionesha, kuonesha kuwa yeye ni dhalili, ni kama sisi, ni kama mimi na wewe. Tena amekula sahani moja na kuna kijana wake yule ana ndevu, sijamfahamu jina lake. Yule nilikuwa natamani kumwona nimpe zawadi ya 100,000. Moja ya wasaidizi wake alikuwa naye ana ndevu nyingi. Na leo nimemuona hapa. Inshallah nitamfuatilia, nitampa sadaka ya 100,000. Tumeelewana vizuri? Yaani wamekwenda hana mabodyguard, sio kama sisi tunavimba, tuna maskao, tuna kadhaa. Lakini Sheikh Nuruddin Kishki hana labda hawa mabodyguard, labda kwenda kuona na Sheikh Kishki lazima upite kadha, upite kadha, upite kadha, weke fingerprint, hili hakuna. Kwa Sheikh Nuruddin Kishki ni mfano tosha kwa mashehe wote. Sheikh Nuruddin Kishki naweza kusubutu kusema laiti mashehe wote tungelikuwa tunamtizama Sheikh Nuruddin Kishki namna ambavyo Allah kamwezesha, namna ambavyo Allah kampandisha daraja. Allahu Akbar. Khidma ngapi amezifanya Sheikh Nuruddin Kishki? Amewakusanya mabarobaro wasiooa, wamekuja wamekwenda kuozeshwa na Sheikh Nuruddin Kishki. Mahali ametoa yeye. Kijana mmoja pale katika Morogoro, kijana mmoja mlemavu anasema mimi nilikuwa namsikia Sheikh Nuruddin Kishki, leo nimefarijika kumuona live. Anakwenda mpaka anambusu yule bwana, udenda unamtoka. Sheikh nani aliyoyafanya haya? Kwa mimi nasema wanao, kama unataka tufanikiwe, masheke mkitaka tufanikiwe, hebu tufuateni nyayo za Sheikh Nuruddin Kishki na tuichukue hii kauli aliyosema, aliyopandishwa amepandishwa. Wallahi, aliyopandishwa amepandishwa. Hata umaindi ufanye ushirikina, ufanye roho mbaya, utuchonge, wallahi aliyopandishwa huwezi kumshusha, kwa sababu mwenye kuwapandisha watu ni Allah na mwenye kuwachelемsha watu ni Allah. Sheikh Nuruddin Kishki katika nafasi aliyokuwa nayo, na mimi namuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ajalie azunguke mikoa yote. Niko tayari hata mimi pia kugharamikia mafuta, azunguke katika mikoa. Leo tizama wenzetu wa Kristo, Mwamposa yuko na kauli ya kwamba washa nuru, washa taa kila mkoa. Mwamposa anakwenda kila mkoa, kila mkoa. Katika mkutano wa Mwamposa, wa Sabato wapo, Roman Katoliki wapo, sijui Afantenini wapo, Warokole wapo, Assembly of God wapo. Sheikh Nuruddin Kishki tena ikipendeza, ikikupendeza ufanye ile mihadhara ya nje, matangazo yapitishwe PA. Mimi magali ninayo nitakupa PA, zipigwe mabango, posti kama za mashindano ya Qur'ani zibandikwe, tukutane katika uwanja wa Jangwani, tutakuwa na muhadhara wa Uislamu wa Sheikh Nuruddin Kishki, wakina baba na wakina mama, watu wanafaidika, watu wanaritadi. Wiki tatu zilizopita nimefanya muhadhara Bunju, Bunju A, hapa Bunju A kuna skuli. Nimefanya muhadhara, nimepata kuwasilimisha mabinti saba. Katika mabinti hao saba waliosilimu, mmoja anasoma form 2, anasema sheke, kumbe Waislamu ndio uko namna hii.
Leti masheke wangelikuwa wako kama wewe Sheikh Sharifu, mimi zamani ningelikuwa nishachana na Ukristo. Kwa hiyo Sheikh Nuruddin Kishki juhudi anazozifanya za kupita mikoa, za kwenda wapi, kwenda kuwalingania watu, wallahi ni kazi ambayo inahitaji subra na inahitaji moyo. Sheikh Nuruddin Kishki, pambana, sisi tuko nyuma yako kwa dua nyingi sana. Yani upambane, yani hata usirudi nyuma. Na mimi kila siku nawaambia watu wangu nawakusanya, nawaambia tumuombe sana Sheikh Nuruddin Kishki dua. Mambo mangapi hivi atufanyie nini? Kama hayo mashindano ya Qur'ani yanatumia pesa sana, kutoa gharama zake, kusaidiana na wafadhili kuweza kuyafanya, lakini wapo na wanga na washirikina ambao hawataji majambo kama haya. Uislamu nadhani kufikia hapa inshallah iwe ndio mwisho wa clip yangu inshallah kwa siku ya leo, Juma ya kwanza ya mfungo sita hii, na Allah akiniwafikisha kupata fursa, nimepewa ahadi ya kuweza kuja kutembea tena kwa mara ya pili hapa katika mimbari tukufu ya Sheikh Nuruddin Kishki. Ni mimi hapa Maalim Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Toka dunia imeumbwa na toka nimekuwepo, hii ni mara yangu ya kwanza kuweza kuswali hapa, lakini nasema yule kijana aliyokuwa na Sheikh Nuruddin Kishki sasa Mngwao na rafiki yangu atanambia pia, Alhabibi hapa unamjua jina huyu, mimi nimemwahidi nitampa sadaka ya 100,000, sadaka ya 100,000. Lakini samani, kuna jambo nikusema nisema nikimwona Sheikh Nuruddin Kishki nimuombe msamaha, sijui kama atanisamee wallahi. Kuna vitabu vya dua ambavyo vimetolewa na taasisi ya Al-Hikma. Vile vitabu mimi nimekwenda mahala sipataji jina kwa sababu wanaweza kunipigia simu, Sheikh ulitutapeli. Hapana, ni siri yangu. Vile vitabu vinauzwa shilingi 1000 eh? 2000. Sheikh, mimi nimeuza kitabu kimoja 40,000. Nimeuza kitabu kimoja shilingi 40,000 kwa uzito wa mambo yaliyokuwemo mle. Kuna mtu mmoja na voice yake niko nayo, alikuwa ana mtoto wake anasumbuliwa na maradhi ya sikoseli, akawa anakitumia kile kitabu cha dua cha kinga kile, akawa anamfanyia ndani ya siku 7 adhkari na auradi zilizokuwemo katika kitabu kile, amepona maradhi ya sikoseli na yupo Kigoma Ujiji. Kitabu hicho cha Sheikh Nuruddin Kishki. Kwa hiyo Sheikh Nuruddin Kishki, kama utanisamee basi itapendeza. Kitabu baada ya gharama ya shilingi 2000 nimeuza 40,000 na pesa nimepiga, usiniulize shilingi ngapi. Kwa hiyo inshallah, na wale ambao hawajakipata kitabu hiki wakipate elimu na kuwa nayo inshallah. Mwisho kabisa, Waislamu waliokuwepo hapa, nijieleze kwenu. Naitwa Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadir. Baadhi yenu mnanifahamu, tunaonana katika majukwaa na katika media mbalimbali, lakini pia ndiyo mmiliki wa zile daladala zilizoandikwa Sheikh Sharifu Firdausi, ndiyo mimi. Fa amma bi ni'mati rabbika, we mind tu na roho yako mbaya, hautofanikiwa. Acha roho mbaya. Hutuba ya Sheikh Kishki ichukuliwe. Unataka ufanikiwe, achana na roho mbaya. Utaendelea kutembea na mguu mpaka kiyama kinasimama. Acha roho mbaya. Wenzako tunatembelea magari, tunaendeshwa ni kwa sababu ya neema aliyotuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi kazi yangu ni dua, kazi yangu ni dua, na kila ninapokwenda huwa nawaombea watu dua. Dua zangu ni mustajaba. Allahu yarzuku liman yasha, Allah yuko na uwezo wa kuwaruzuku wale wowote awatakao.